Naam, moja kwa moja tunaelekea kwenye sekta ya miundombinu. Kahama. Serikali imetoa zaidi ya shilingi bilioni 3 na milioni 200 kwa ajili ya ujenzi wa barabara mpya ya Ulowa hadi Igombe River, halmashauri ya Ushetu, wilaya Kahama, mkoani Shinyanga, ili kuwaondolea adha wakazi wa eneo hilo na changamoto ya kukosa miundombinu ya barabara na kusababisha wajawazito kujifungulia njiani. Tupate taarifa zaidi.
Wakazi wa Ulowa, halmashauri ya Ushetu mkoani Shinyanga kimepatiwa ufumbuzi kufuatia ujenzi wa barabara mpya kuanza kutekelezwa na TANROADS mkoani humo ili kuondoa adha waliokuwa wakipata wananchi, ikiwemo wajawazito kujifungulia njiani.
Mama Samia amefanya vizuri sana. Namuomba aendeleze hizo juhudi za TANROADS, barabara ipite kutokea huku Ushetu ije hadi ifike hapo Nsungwa. Make tunapata gharama kubwa sana kuzunguka hadi kule, inakuwa barabara ya mzunguko. Tunapopita kule tunaenda kule Ushetu, gharama inakuwa kubwa sana, inakuwa 10,000. Barabara kupita kwenda hapa ni karibu sana kwenda Kahama, ni karibu sana, unatumia saa moja. Sasa hivi inatugharimu, tunatumia hadi masaa mengi. Mtu unakuta ana haraka kwenda kule Kahama, anatumia muda mrefu, barabara mbovu, madaraja. Akituboreshea hapa kwenye mto Igombe, tunamuomba hapa, akishafika hapo Igombe, yani pale kwenye mto pale kuna maji mengi, yani pale mbugani ukija kuanza kurudi hivi kuna maji mengi.
Tulikuwa na mateso makubwa hususeni hili barabara ya Ushetu. Tulikuwa na mateso makubwa ambayo kiasi kwamba watu wengine walikuwa wanafia porini, hakuna msaada wowote ule. Na sasa hivi msaada tutaupata kwa kupitia hili barabara. Kwanza napenda niwapongeze mnaoshughulika na TANROADS. Pia nimpongeze Mheshimiwa Rais anayetoa mwongozo wa kutengeneza barabara hili. Tunaomba angalau msogeze kilomita 3 kwenda mbele, ni sehemu korofi zaidi. Naomba kama uwezekano Mheshimiwa Rais atatusogezea zile kilomita 3, itapendeza mno.
Hususan kwa mazingira ya masika, hata mwanamke tu kumpeleka labda na ujauzito kumpeleka kwenye zahanati ni shida. Tukiangalia tena kwenye upande wa barabara hii kutoka kama mnakotoka, hii barabara nayo yenyewe ni shida. Kwa hiyo maana ukipata shida ya kuelekea Mbika kwa tunapata tabu sana. Kwa kuwa na ushirikiano wa hali kama hiyo, hatukutarajia labda kwamba hii barabara itapitika, lakini kwa changamoto tuliyoiona inatupa matunda. Aendeleze na ushirikiano huu wa dhati.
Kwa upande wake, meneja wa TANROADS mkoa wa Shinyanga Mhandisi Mibara Ndirimbi amesema ujenzi wa barabara mpya yenye urefu wa kilomita 25 pamoja na daraja katika mto Igombe utagharimu shilingi bilioni 3.2, huku mhandisi wa matengenezo ya barabara Midala ya Ledi akabainisha uamuzi huo aliochukua.
Tunatarajia kujenga kwanza, kama nilivyosema, mmeona mabonde mawili. Kuna bonde la kwanza ambalo tunatengeneza box culvert gharama karibu milioni 500. Lakini tunajenga hili daraja hapa Igombe, mto Igombe ni zaidi ya bilioni 1.5. Baada ya kumaliza nadhani hakutakuwa tena na shida ya usafiri. Kwa hiyo lengo letu ni kwamba hizi kilomita karibu 25 au 26 na kitu tuweze kuzikamilisha kabla ya kufika mwezi wa 11 ili barabara imekamilika. Tutakuwa bado na changamoto tu ya daraja ambalo tutalianza hivi karibuni baada ya kuwa tumepata mkandarasi. Lakini kimsingi wananchi wanafurahia na sisi tunafurahia pia kupata barabara hii hapa. Niwaambie tu hapa ndio mto wenyewe unaitwa Igombe ambayo ndio mpaka wa Tabora na Shinyanga. Awamu ya kwanza barabara yenyewe ilikuwa na bilioni 1.2. Tunapoweka madaraja haya mawili ni karibu bilioni 2, kwa hiyo itagharimu karibu bilioni 3.2.
Hii barabara haikuwepo awali, ilikuwa inatumika kama njia za kawaida tu za waenda kwa miguu. Kwa hiyo ni barabara ambayo tunaifungua mpya kabisa. Awali ilikuwa na urefu wa kilomita kama 30, lakini sasa baada ya kuifanyia usanifu itapungua na itakuwa kilomita 25 tu, na zote tumeshazifungua mpaka mwisho. Kuanzia hapa mpaka kama kilomita 2 ilikuwa ni eneo la mbuga na mashamba ya kawaida, lakini kuanzia kilomita 2 kama 5 kwenda huko zaidi ilikuwa ni msitu wa miti. Kote tumefungua, mtaona barabara jinsi ilivyo na inasibi inapitika.
Inaunganisha sasa mkoa wa Shinyanga na mkoa wa Tabora. Huko kuna shughuli nyingi za kiuchumi zinaendelea kwa wananchi kama machimbo na shughuli nyingine za kilimo na mazao ya misitu.
Hii ni STV.